Ni mchezo wa ligi kuu ya Vodacom Tanzania Bara, mchezo nambari 97, mchezo ambao unakwenda kuchezwa katika dimba la Uhuru. PolisiTanzania wakicheza na Mtibwa Sugar, Polisi wakiutumia uwanja wa Uhuru kama uwanja wao wa nyumbani, ama ardhi ya Dar es Salaam kama uwanja wa nyumbani. Hivyo timu zote mbili zinakutana wakiwa na kumbukumbu ya kutoka sare katika michezo yao iliyopita. Hao ndio wanakwenda kusimamia sheria zote 17 katika mchezo wa leo. Kikosi cha PolisiTanzania, Msafiri Mkumbo akienda kuaminika langoni, Idi Mobi Mfaume kama kawaida mlinzi wa kati, Marcel Kaheza akiongoza ushambulizi pamoja na Tarik Seif Kiakala. Abdul Talib Msheri naye akiendelea kuaminiwa na mwalimu Vincent Barnabas, Ibrahim Amada akiongoza safu ya ushambulizi pamoja na Ismail Mohaisa na Awazi Juma. Vijana matatu akicheza mfumo ule wa 4-4-2. Mwamuzi wakati wa mchezo leo Nam akiashiria kuanza dakika 45 za kipindi cha kwanza mchezo wa ligi kuu ya Vodacom Tanzania Bara, PolisiTanzania dhidi ya Mtibwa Sugar. Tarik Seif Kiakala wanasogea Polisi, Sheikh kwa ndani, mpira mrefu anakwenda kucheza, bado nafasi kwa Polisi, cheza Abdul Talib Msheli wanaweka kambani, wanapoteza. Ukiangalia mpira mrefu ulikuwa umepigwa ule, lakini kajaribu kuweka tena kambani George Mpole. Anakutana na Isa Tonga Polisi, kona mapema sana hii. Shaka kona ndani, nafasi anaweka kambani, bao la kwanza. Pato Ngonyani. Pato Ngonyani anakwenda kuinua Polisi dakika ya pili tu hii. Anakwenda kufunga mpira ule. Bao la mapema sana ile inafungwa katika dimba la Uhuru. Kichwa kile cha Pato Ngonyani nahodha kinakwenda kumduaza mlinda mlango Abu Twalib Msheli. Na wakitangulia namna hiyo Polisi, vijana wa Malale 50 Kea. Malale 50 akiwa amesimama kwa furaha naye akiwa anaangalia. Kainyanyua ile sasa, wanafanya nini? Tarik Seif Kiakala, pasi ndefu kwa Hassan Nasor Maulid. Unapita ule mpira bado, wana control Hassan Nasor. Kaiweka nyuma kwa sasa kwa Shabani, ananyanyua tena cross maridhawa, nafasi anakwenda kucheza Hassan Kesi Ramadhan. Tazama mazingira hayo, cross ilipigwa kwenda kucheza Hassan Kesi Ramadhan. Kuruka kwake juu alikwenda kuanguka. Shaka alikwenda kugongana na Tarik Seif Kiakala. Mtibwa hajapiga kona hata moja. Shaka kona ndani. Unapita na kwenda kuondosha mpira, unakataa, unakwenda tena nje. Kona Doto. Juma Ramadhani kona chini chini nakataliwa, ondosha tena. Hey, Kasim Hamid. Hii sasa kona inakuwa kona ya tatu. Mfululizo. Tambuli, shuti mbali, mpira unakwenda nje. Imewekwa pasi mbele kule, watafanya nini? Nafasi nyingine. Lakini akamata kwenda kuondosha mlinda mlango Abu Twalib Msheli. Tarik Seif Kiakala. Shuti yake inakwenda nje of target. Kwenda kupigwa na Isa Rashid Isa. Kona maridhawa sana ile mpira unapita. Wanautoa nje wenyewe Mtibwa Sugar. Safe Kiakala anakataliwa na mwamuzi anasema hiyo ni foul. Kiangalia zile mbio unaona kabisa kwamba Hassan Kesi Ramadhan ndiye ana madhumuni kwenda kucheza mpira ule. Pigwa ile foul na Juma Ramadhan. Kampelekea tu mikononi Abu Twalib Msheli. Hassan Nasor Maulid jaribu kuondoka nao, kashamwekea sasa Marcel Kaheza, nafasi kwa PolisiTanzania, Mpole George. George Mpole, mpira anapiga nje. Walikuwa wanaondoka vizuri Polisi. Pasi nzuri akicontrol Marcel Kaheza, akamwekea George Mpole, akaenda pembeni zaidi, unaweza kusema impossible. Engo kufunga ni ngumu sana, na mpira ambao kupiga George Mpole amekwenda nje. Kwenda kuondosha Juma Ramadhan, pambana na Hassan Ramadhan. Anawekwa chini, ni foul. Watu walinzi huyu wa kulia ni foul, lakini pia amechezewa ndivyo sivyo na Heri Sasi kwenda kutoa kadi ile ya njano, anaiandika kwenda kumkabidhi anayestahiki kupewa ile kadi ya njano. Tazama, alikuwa anakwenda Hassan Kesi Ramadhan, kaenda kuwekwa chini ile na Juma Ramadhan.
Ameshatolewa nje na kadi ya kinjano ikionyeshwa na mwamuzi Heri Sasi. Zibe mianye Isa Rashid Isa, kona ile inakwenda ndani, mpira unapita, wanaondoshwa Polisi. Walikaribia Mtibwa Sugar kuweka ule mpira kambani. Tarik Seif Kiakala sasa. Jimmy Shoji nanyosha shuti mbali, mpira unakwenda kamata mlinda mlango Abu Twalib Msheli. Shaupiga ule mpira umepita, wanakataa, wanaondosha Polisi. Kasim Hamis kwenda kubabatiza tena. Inakuwa mali ya Marcel Kaheza Juma. Dakika 45 zikikamilika hivyo katika dimba la Uhuru. Polisi wakiwa na faida ya bao moja. Ngoma iko katikati, Heri Sasi akiwa anatazama kila kitu kiko sawa kuanzisha dakika 45 za kipindi cha pili, akiwa anaweka saa yake vyema. Naam, tayari akitoa ruksa kwa ngoma ile kuanza kwa dakika 45 za kipindi cha pili. Tarik Seif Kiakala kishaiweka kwa Hassan Nasr Maulid, kwa Tarik Seif anaweka chini, ni foul. Kiakala alikwenda kuingia ile. Hey, Dickson Job, unaweza ukatutania namna hii, mnakwenda namna hiyo? Hapana. Katika D ile anakwenda kuwekwa chini Tarik Seif Kiakala pale. Sasa kwa wapigaji wazuri kwa upande wa Polisi, Marcel Kaheza Bonaventure, shakara kadi inatoka ile inakwenda kwa Dickson Job. Dickson Job pamoja na Hassan Kesi Ramadhan. George Mpola, mpira unakwenda nje ule, off target. Chukua nafasi ya Kasim Hamis. Jafari Salum Kibaya. Maulidi kashamtesa mtu pale, anakataliwa chenga ile ambayo inapigwa. Mwamuzi sema hiyo ni kona. Kona ya Shabani Istambuli katika lango, kamata mlinda mlango Abdul Twalib Msheli. Shabani Istambuli, pasi fupi ile, wanaondoka sasa Mtibwa Sugar. Ismail Muhesa na Idi Momi Mfaume. Ismail Muhesa, Ismail Muhesa, Muhesa anapoteza nafasi Mtibwa. Walitoka wanataka kufanya nini Mtibwa Sugar? Tazama vitu ambavyo alikuwa anafanya Shabani Istambuli, mlinzi wa kulia wa Polisi, kwenda kumzungusha Jafar Salum Kibaya, na hii Hassan Nasr Maulid kaenda kumpa kikoi tu Hassan Kesi Ramadhan. Ibrahim kwa shuti mbali, cheza mlinda mlango anakwenda kufanya save ya maana. Msafiri Mkumbo anakwenda kufanya pigwa shuti ya maana kweli kweli. Tazama pasi aliyowekewa ile na Ibrahim Hamada. Hassan Kesi Ramadhan akiwa anahamasisha wachezaji wake ama wenzake kwamba linawezekana tu. Yes, kwa Ibrahim Hamada kaenda kupiga ile mpira mchinjo ule, lakini bado hujatoka. Faida kwa Ismail Muhesa, kaiweka tena ndani. Ibrahim Hamada, mpira unakwenda kuchezwa ule unakwenda nje. Pambana kweli kweli kipindi hiki cha pili. Mpira ule unakwenda pembeni tu kwenye lango la Polisi. Pasi ile inakataa. Ali Yusuf Makarani kaiweka kwa Hassan Ramadhan. Nafasi kichwa, nafasi nyingine kwa Mtibwa Sugar. Ibrahim Hamada. Fursa nyingine ambayo wanapoteza Mtibwa. Hamada Ilika. Cross safi upande wa kulia. Alijipinda lakini kichwa kile kimekwenda kwenye mikono ya mlinda mlango. Marcel Kaheza akiwa anakwenda nje. Pius Buswita akiwa anaingia kwa upande wa Polisi. Ni pia akapita kwa wananchi Dar es Salaam Africans. Kwa sasa PolisiTanzania. Pius Buswita. Dickson Bekia akiwa anakwenda nje kwa upande wa Mtibwa. Rifat Hamisi Msuya akiwa anaingia. Pole George. Haya, akiwa anamwangalia tu Abdul Twalib Msheli, Jimmy Shoji kana kupiga ule mpira nje. Jimmy Shoji Mwaisondola. Pasi ilikuwa nzuri sana ile ambayo amewekewa Jimmy Shoji na George Mpole. Akawa anamwangalia tu Abdul Twalib Msheli kwenda kupiga ule mpira nje. Mabadiliko mengine kwa upande wa Polisi, Jimmy Shoji akiwa anakwenda nje. Jimmy Shoji ambao anakwenda kuchonga dhidi ya kona 8 ambazo Polisi wamepiga. Mpira unakwenda nje. Goal kick. Hassan Ramadhan, pasi kisigino ule.
Kwenda kufunga ile mpira Ibrahim Hamada, sema ingekuwa bonge la bao. Tazama hii cross kwa Hassan Kesi Ramadhan, kile kisigino kilijaa mguuni, lakini akikujaa sawa sawa, kingejaa sawa sawa, bila shaka Msafiri Mkumbo. Wanao sasa Polisi, inaikwa ndani ile, kamata Abdul Twalib Msheli, arudisha ulipotoka ule mpira, na wanamiliki tena Polisi. George Mpole kaiacha vizuri sana ile, Kilaza anakwenda kumpa mlinda mlango Abdul Twalib Msheli. Shapigwa tena na Makarani, kichwa kile kinakwenda kwa mlinda mlango Mkumbo Msafiri. Unawekwa sasa kichwa kile ambacho kilipigwa na Jafari Salum Kibaya, ni miongoni mwa nafasi ambazo Mtibwa wanajaribu kutengeneza lakini wanapoteza, huku zikisalia dakika 4, zikiongezwa dakika 4, inarudishwa tena Pius Buswita. Wanafanya nini Mtibwa Sugar? Kwenda kupoteza mpira ule kirahisi tu Mtibwa. Wanaondoka Polisi sasa. Anafanya nini? Ishawekwa pasi kwa Pole George. George Mpole kaitambaliza ile kwa Tarik Seif Kiakala. Tarik Seif kamata Abdul Twalib Msheli. Nafasi nyingine kwa Ibrahim Hamada. Wanaondosha Hassan Nasr Maulid. Unarudi tena kwa Mohamed Kasim. Muhesa Ismail. Suma. Ismail Muhesa anakwenda kujaribu kucheza Ismail Muhesa katika wingi wa wachezaji wa Polisi. Nyuma kwa Ali Yusuf Makarani. Kaiweka ndani sasa, nafasi kwa Mtibwa Sugar, kamata anaweka kambani. Wanapoteza Mtibwa Sugar. La haula. Hii. Tazama shambulizi hili ambalo amefanya Mtibwa. Ali Yusuf Makarani aliweka ndani ule free header ya Ibrahim Hamada ikaenda kuchezwa na mlinda mlango Msafiri Mkumbo. Ni mtoka ule mpira kila kucheza tena sasa kwa Mtibwa. Pius Buswita. Buswita kaiweka kwa Hassan Nasr Maulid, anakataliwa na Isa Rashid Isa. Kwenda kuondosha Hassan Nasr. Na dakika 90 zinamalizika. Dakika 90 zinamalizika. Mchezo wa ligi kuu ya Vodacom Tanzania Bara. Polisi Tanzania wakichukua alama zote tatu mbele ya Mtibwa Sugar. Tarik Seif Kiakala akiwa anakwenda kupeana mkono na Faraja Kilaza. Lakini mtihani mwingine kwa mwalimu Vincent Barnabas ukiwa ni mchezo wa sita kwake na akipoteza mchezo wa tatu. Hassan Kesi Ramadhan akiwa Pato Ngonyani akiwa anamwambia jambo Ibrahim Hamada. Pambano likimalizika namna hiyo, na ukiangalia full time, shot on target ni 6 kwa Polisi Tanzania, 6 kwa Mtibwa Sugar. Mashuti ambayo kulenga lango ni 7 kwa Polisi, 11 kwa Mtibwa Sugar, kona ni 8 kwa pande zote mbili, foul zikichezwa ni 10 kwa Mtibwa Sugar, 16 kwa Polisi, na offside ni 3 kwa Polisi Tanzania, kwa Mtibwa hakuna. Kadi za njano ni 2 kwa Polisi, 1 kwa Mtibwa Sugar, kadi nyekundu hakuna. Umiliki wa kabumbu 46 kwa Polisi Tanzania, 54 kwa Mtibwa Sugar. Full time, Polisi Tanzania 1, Mtibwa Sugar 0. Mimi ni Ulama Eid Salim Kidedea kutoka Uhuru. Bye bye.